Ndugu viongozi, ndugu wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Habari ya jioni. Kwanza niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah kwa fadhila ya uzima aliyotupa, na leo hata asiyokuwa na macho akitatasa anaona yaliyopo Makangale. La pili, naomba kwa dhati kabisa niwashukuru ndugu zangu, niwashukuru kwa imani yenu kushiriki katika mchakato wetu wa kupata wagombea mpaka tukapata wagombea, na mimi mkanipa imani leo nije niwatumikie. Nawashukuru sana kwa hilo. Ndugu zangu, tumeanza safari, mmeona tumevuka vikwazo, tumevuka vigingi. Wenzangu wamesema kwamba mpika sumu yuko ICU na aliyepikiwa sumu yupo jukwaani, mnamuona au vipi? Hizo ndio kadara za Mwenyezi Mungu mnapokuwa mnatafuta haki na mmeshikamana na dhamira zenu ni za dhati kabisa. Leo mimi mmenifurahisha sana, mmenifurahisha niwaambie kwa sababu moja. Sijawahi kuhudhuria mkutano wowote ambao vijana wamehudhuria kwa wingi kuliko mkutano wa leo.
Aya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Na mimi nimefurahi ndugu zangu kwa sababu haya yote tunayoyafanya tunayafanya kwa sababu yenu vijana, na nyinyi ndio mnaopita mkahadaliwa, mmetiwa umaskini, mkatiwa ufukara, sasa wanapita kuwadanganya. Sasa leo mahudhurio yenu haya, mimi naamini siku nyingine husema kuna watu watalala na kiatu, wengine watalala na kata mkononi, kujitia maji kumewashinda, lakini leo naamini watalala na pampers za wakubwa. Leo mmepeleka ujumbe, na mimi nataka niseme ujumbe mmoja hala hala, maana hawa mabingwa wa hadaa. Ndugu zangu, kuna paka mmoja anatembea na tasbihi ya dagaa. Una paka shume mmoja anatembea na nini? Na tasbihi ya dagaa. Anapita akiwaambia, nataka maridhiano, nitawaunganisha wa Zanzibar, nitaifungua Pemba. Leo hii ndio utaifungua Pemba? Tawapa ajira. Leo hii Leo hii ndio utaifungua Pemba. Leo hii ndio unataka maridhiano. Hii tunahitaji tasbihi ya dagaa. Lakini mwambieni vipi? Hatuhadaiki. Hiyo tunaijua au vipi vijana? Tunaijua hiyo. Hiyo tunaijua. Au vipi? Huku jamaa hamuijui nyie. Tunaijua eh? Nawashukuru sana kwa hilo. Ndugu zangu, mimi niwaulize hasa vijana, hivi nyie mna nchi nyingine? Hii si ndio nchi yenu? Naam. Hii ndio mali, ndio rasilimali aliyotuachia Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Inavyoendeshwa nyinyi mnaridhika? Hamridhiki? Ehe. Sasa kazi yetu, na mimi ninalowaomba nyinyi vijana, ninalowaomba ndugu zangu wa Pemba, maana kila burungutu huletwa huku, Na wako wenzetu wengine wanachukuliwa bwana. Wakati mwingine kama walivyofanya 2020 wameuliwa ndugu zetu 21. Tukaachiwa wenye ulemavu wa kudumu 18. Tukaachiwa yatima 38 na vizuka 14. Hapa Konde kuna mwenzetu mmoja aliuliwa kaacha vizuka wawili na yatima 18, mtu mmoja. Lakini leo wanakuja, utaona eti kuna ndugu zetu wanasema sisi tunakwenda kuunga juhudi, sisi tunakwenda kushirikiana na. Jamani, unakwenda kujichukulisha dhima watu walioua, watu waliohujumu, na hakuna juhudi yoyote waliofanya kurejesha angalau kusikitika. Angalau kusikitika kwamba jamani kuna watu walikufa. Mliwahi kuwasikia nyinyi wakipita angalau kutoa pole? Mliwahi kuna wengine wakasema hata hakuna mtu aliyekufa. Hamkumsikia? Kuna bwana mmoja wa Kiwani kule alisema yeye hakuna mtu aliyokufa. Alisema yeye kwamba hajui kama kuna mtu alikufa. Na leo anarudi tena, anarudi anasema mie ndugu yenu nipeni uwakilishi. Hii ndugu zangu ndio naambia hala hala. Tunalolitafuta jambo gani? Sisi juhudi zetu tunalolitafuta jambo gani? La kwanza ndugu zangu, tunachosema, na hili naomba tuwe pamoja, hili tutanabahi. Mwenyezi Mungu katuletea, katuonesha. Sasa kama hatuoni, kosa litakuwa la kwetu. Unapoona mtawala anafanya mambo mpaka yanapita kikomo, msifikiri kwamba Mwenyezi Mungu hamuoni. Mwenyezi Mungu anataka nyinyi binadamu mumjue ubaya wake, mumjue kwa kiasi gani mtu huyu anaweza kuwa mbaya. Ndio maana Firauni akaachiwa aliyofanya. Ndugu zangu, hii si nchi maskini. Katika wilaya tajiri ni wilaya ya Micheweni, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaipa ardhi yenye rutuba, Mwenyezi Mungu kaipa bahari yenye samaki na mazao mengine ya baharini, kaipa ardhi ambayo unapata misitu. Leo hapa Makangale, Makangale ndiyo kituo kikubwa cha uzalishaji wa chakula kwa Pemba. Kweli si kweli? Viazi vyote Pemba si vinatoka Makangale? Nazi si zinatoka Makangale? Muhogo si unatoka Makangale? Lakini Micheweni leo unaambiwa ndio tunaongoza kwa utapia mlo. Naam, hizi ni ripoti za serikali, sio zangu. Tunachosema linalotudhuru nini? Linalotudhuru kuwa na uongozi wa kifisadi, kuwa na uongozi wa kifisadi. Unakuwaje wewe katika nchi mnampata kiongozi mkuu wa nchi, mnampata katika nchi uraisi unaibiwa. Sasa uraisi ukisha kuibiwa kutabakia nini tena? Mmepata kusikia wapi nyie? Jamani, tunafahamiana, lakini haiwezekani katika nchi mkapata viongozi kwa njia za wizi, mkapata viongozi kwa njia za kifisadi, mkapata viongozi ambao wametumia mabavu kuingia madarakani, mkapata viongozi kwa njia ya ghilba, halafu mkajidanganya kwamba hawa wanakuja kuwatumikia nyinyi. Hawa wanalao, hawana wewe.
Na ndio tunayoyaona. Wewe unakufa njaa, unalia njaa, huna ajira, anakwambia mimi nimejenga ghorofa. Hey, ghorofa ya Makame Nuhusi labda. Ghorofa nani? Makame Nuhusi. Kwa sababu Makame Nuhusi alikwenda kugombea akasema yeye ghorofa zote zile atazigeuza kuwa boflo. Na bahari itakuwa supu. Sasa na sisi tusiletewe hadithi ya Makame Nuhusi. Hawa watu wakikwambia wanajenga, wanajenga, wanajenga na mfuko yao. Haya anayosema aliyosema makamu mwenyekiti hapa, mbali tu ya kwamba kukwamisha mradi, lakini tunazo taarifa jinsi walivyoitia hasara serikali ya Muungano, kwa sababu serikali ya Muungano kila mwezi inalipa adhabu ya pesa zile kutokutumika, inaitwa commitment fees, na sasa hivi zishakuwa pesa nyingi sana. Watu hawa walioletewa pesa kwa maendeleo ya kwamba wao wajisifie, lakini wameona kwanza, kwanza ngoja nikwapue nitie cha kwangu mfukoni, kama jina la chama chao kinavyosema, chukua chako, chukua chako. Na watu ndio mtindo wao. Kwa hivyo ndugu zangu, tunalosema la kwanza, ahadi yetu, naomba hili tushirikiane. Ahadi yetu ya kwanza ni kuirudisha nchi hii mikononi mwenu wananchi. Ahadi yetu ni kuirudisha nchi hii mikononi mwenu. Wizi huu, ufisadi huu unatokea, watu hawajali. Unachukua mabilioni ya shilingi ukasema unakwenda kujenga soko, lakini wewe mwananchi mwenyewe hawezi kwenda kukinunua kilichoko sokoni. Ni kwa sababu hukumchagua. Hukumchagua, atakuheshimu vipi wewe? Tunachosema tutairudisha mikononi mwenu katika ufalme wenu, kwa sababu siku ambayo kura yako itakuwa ndio itakayoamua nani awe kiongozi, mtu atakuheshimu, hatofanya ujinga ujinga unaofanyika sasa. Ndio maana tunasema sisi ahadi yetu ya mwanzo ni kuja na katiba mpya ya Zanzibar. Ni kuja na nini? Katiba mpya ya Zanzibar. Na ndio maana tunawaambia ndugu zetu, waambieni na hao waliokuwa wanaojiita CCM, kwa sababu sasa hivi hakuna CCM, kuna kikundi cha watu wachache tunaita wenyewe wanakiita Jamhuri ya Walaji. Hao ndio wamevaa koti la CCM, wanatafuna nchi. Dawa yao moja, na tunayo dawa yao ni kuirudisha nchi hii mikononi mwenu. Katiba mpya moja itakaloweka ni tume huru ya uchaguzi, kila mwananchi apate haki yake, kila mwananchi apate utambulisho wake, aweze kupiga kura. Atakayewazingua na nyie mtamzingua siku ikifika. Leo mnaweza, kwa sababu wanafanya ghilba kwenye uchaguzi, na kwa sababu hiyo ndio maana tunasema huu wizi wa mapema kwa kauli moja, tunasema huu hatuukubali asilan abadan. Hatuwezi tena kuendelea kupata viongozi kwa njia ya wizi. Hatuwezi kuruhusu urais wa nchi hii ukaibiwa. Hatuwezi kuruhusu uwaziri wa nchi hii ukaibiwa. Hatuwezi kuruhusu umea wa nchi hii ukaibiwa. Tunachotaka mwananchi sauti yake ndiyo isikilizwe na ndio aamue, wewe unatufaa kaa, wewe hutufai ondoka. Na katiba mpya tunasema mapema, wanaogombea uwakilishi, wanaogombea na udiwani, kutakuwa na haki Ya wapiga kura huwatumikii kukutoa bwana. Na huu ni utaratibu wa kidunia. Usije ukafika ukaona mimi miaka 5 niko hapa nitakula raha. Chini ya katiba mpya bwana, wananchi wapiga kura watakuwa na haki, watakuwa na haki ya kusema wewe umetizingua bwana, ondoka, tutafanya uchaguzi mwingine mdogo. Na hili jamani si jambo geni, dunia nzima lipo kwamba mbunge mwakilishi hachaguliwi kwa miaka 5, anapewa muda wa miaka 5. Ikimshinda njiani, jamani, mnamwambia ondoka na hataondoka. Tunafahamiana? Tunasema hiyo ndiyo dawa ambayo itakuinyoosha nchi hii, kuirudisha katika misingi. Na ndio maana tunasema sisi inshallah tutakwenda kufanya uchaguzi kabla ya 2030 hii ya Oktoba ambayo tunaifanya kawaida. Tunaweza tukafanya uchaguzi 2030 Januari au Februari au mwezi wa Machi, au si hasha tukafanya kabla ya hapo. Tuna uwezo ndani ya miaka 4 kuwatengenezea mifumo mizuri ya nchi hii kwenda, na tukawakabidhi nchi yenu, tukawakabidhi nchi yenu vijana, mkashindana kwa hoja, na sisi Mungu atuweke tuwasimamie, mshindane kwa salama, mshindane kwa amani, mshindane kwa mshikamano, mshindane kwa hoja. Ndicho tunachokitaka. Lakini njia ya kufika huko lazima tupambane na wizi wa mapema. Hawa wasitufanyie ujinga. Hii nchi yetu hatuna nyingine. Lazima kama wanataka uchaguzi wasitufanyie kama mpira wa kigunya. Mpira vipindi viwili, si ndio? Wao wanachotuambia kwamba dakika 45 tutacheza sisi peke yetu, tufunge tunayotaka, halafu nyinyi mtakuja dakika 45 ndio tuje tushindane. Magoli 60 tuliofunga kipindi cha kwanza tukiwa peke yetu, tuyaunganishe na tutakayofungana kipindi cha pili, halafu hapo ndio tutafute mshindi. Mtakubali ujinga huu nyie? Mtakubali ujinga huu? Huu ujinga huu mtaukubali? Hebu nyosheni mikono mwambie hatukubali ujinga huu. Jamani, tunakubali ujinga huu? Tunasema kama wanataka uchaguzi tuko tayari kwa uchaguzi. Hawataki uchaguzi, wanalolitaka na sisi tumo, tutaingia. Lakini lazima nchi hii tuirudishe katika nidhamu. Hawa wana tabia, ndugu zangu, nimalizie jambo la pili leo, muda wetu mdogo, nimalizie jambo la pili. Hawa ndugu zangu, sisi ni waahidi kwanza. Sisi tunaijua nchi hii, sisi tunaifahamu nchi hii. Kila tunaloliahidi, kila tunalolisema, tunalisema kwa sababu tunalijua. Hawa wao wanatembea kizani, watakalolikuta ndio watakalolishika. Mnakumbuka hapa almarhum Maalim Seif aliposema tutachimba mafuta, kuna mafuta Zanzibar, wakamtukana matusi, wakatengeneza mengine ya mbao, mengine ya chuma, mengine ya mwale, akatupiwa yeye mtu mmoja. Wakaona hayatoshi, matusi mengine wakaagiza kutoka nje. Anatukanwa yeye mtu mmoja kwa kusema nchi hii kuna mafuta na tutachimba mafuta. Sasa hivi ndio wanaojihashua nayo wao. Sasa hivi wamekuwa eti wao ndio mabingwa wa kujua nchi hii kuna mafuta. Lakini Maalim kwa nia yake aliwaapiza, alisema nchi hii Hamuyachimbi nyie mafuta, tutakuja kuyachimba sisi, na ndio tunavyosema inshallah. Kwa hivyo na haya mengine tunayoyaahidi, jamani, tunaahidi kwa kuyajua. Juzi tulipoambia tutatoa kima cha chini mshahara bilioni 1, wameingia wazimu, wanapiga simu, wanatuma message, haiwezekani, itawezekana vipi? Sisi tunaambia itawezekana, tumefanya hesabu zetu. Na huyo anayewaambia hili, jamani, mtafuteni ani anayejua fedha za nchi hii, anayejua nchi hii kuliko Othman Masoud. Waulizeni Othman Masoud aliaminiwa kuanzisha bodi ya mapato ya Zanzibar akiwa na umri wa miaka 34, sio leo Akiwa mdogo, akiwa kijana, na akaambiwa wewe ndio utakuwa na dhamana ya kuanzisha jambo hili. Akaiongoza bodi ile miaka 6. Akaongoza kwa miaka mingapi? Miaka 6. Unaambie mimi sijui mambo ya fedha ya nchi hii? Atajua mpita njia? Eti atajua mpita njia? Mimi nimetumikia kwenye tume ya pamoja ya fedha ya Muungano kwa muda wa miaka 10. Hata waliponifukuza 2014 wakasema kwa hili la tume ya pamoja ya fedha sisi hatuna mtu mwingine madhubuti, wewe utaendelea. 2014 mpaka tukamaliza muda 2018. Nawaambia haya, mengine hatuwaambii, yamo mfukoni, ni mao yetu ya mfukoni. Tunachowaambia tu, tunachokisema tunakisema kwa kukijua, kwa sababu tunaijua nchi hii. Sisi si wapita njia, sisi si wakuchovya, ni wana wa nchi tuliotumwa na nchi, tuliofundishwa na nchi. Ndio maana tunawaambia ndugu zangu, sisi msingi wa sera zetu ni kuwawezesha. Sisi msingi wa sera zetu ni watu, sio vitu. Sisi hatutokuja kujisifia kwa ghorofa ya wizi, kwa ghorofa ya kukopa. Sisi tutakuja kujisifia, tumekutoa wapi kijana, tumekupeleka wapi. Tutakuja kujisifia, tumemwezesha leo fundi seremala wa kawaida anayechonga mlango, anayechonga na vitanda, tumemfikisha pahala ana uwezo wa kuuza, wa kutengeneza furniture, akauza serikalini, akauza kwenye mahoteli, akauza kwenye biashara nyingine. Ulimwengu wa leo ndugu zangu ni mashine tu, si wapatasi tena. Huu si ulimwengu tena wapatasi, huu ulimwengu wa mashine. Ukimpa mashine fundi seremala leo atakutolea furniture, kwa sababu tuna watu ambao wana kipaji. Ataweza kuuza popote duniani, hata nje ya nchi. Sisi hilo insha Allah, na tuna up kwamba tutakuja kuliwezesha, na mtaona mafundi wetu walivyotoka walipo leo na watakapofika, kwa kuwafikisha kwa kutumia fedha zao kuwawezesha. Tutakwenda kumwezesha mvuvi ende akavue kweli, na avue kwa taratibu za kisasa, toka samaki anamkamata amtengeneze vipi, amuweke vipi, akija aje amtengeneze vipi kwa mashine za kisasa, na mpaka aweze kumuuza nje. Hayo mambo jamani, si mambo makubwa, haya ni mambo yanayowezekana. Na kwa taarifa yenu nawaambia haya kwa sababu tumeshaanza kuzungumza na baadhi ya makampuni ambayo yatakuja kutoa huduma hii, kwa sababu tunajua Wazanzibari inshallah Oktoba hawa tunakwenda kuwafikisha mwisho, tuwarudishie nchi yao, nchi hii iwe na neema, tuwaneemeshe watu wa nchi hii. Kwa hivyo hili la uwezeshaji ndiyo itakuwa kipaumbele chetu.
Na tutakuja kuifafanua katika kila mkutano ambao tutashiriki katika mikutano yetu ya kampeni. Tutakuwa na vipindi vya kufafanua, tutakuwa na mikutano ya kukutana na mafundi wetu, wajasiriamali wetu, kuwaeleza mipango yetu ikoje. Lakini tunachosema cha kwanza, tutairudisha nchi hii kwenu, iendeshwe kwa nidhamu, na tutawawezesha wananchi, tutawatoa walipo. Tuna uhakika nchi hii si masikini, imedamirishwa, imefanywa maskini kwa sababu ya ufisadi. Ndugu zangu, muda hauturuhusu. Mimi niwaombe, na kabla ya kuwaomba, naomba hapa niwaite wagombea wetu, muwaone na mniahidi kwamba mtanipa kura zenu, mtawapa na wao kura zao, ili tupate timu ya kuja kufanya kazi ndani ya Baraza la Wawakilishi, kwenye halmashauri zetu na katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kutetea haki zetu. Kwa hivyo kwanza naomba nimwite ndugu Mohamed Said aje watu wakuone, kusalimie.
Wazanzibari wanataka sera ya ACT.
Jamani, mmemuona? Kuna wa kumshinda bwana huyu? Kuna wa kumshinda? Kura mtampa zote na mtamtafutia nyingine. Asante sana, wasalimie watu kidogo wapate kuja na wengine.
ACT Wazalendo, Zanzibar mpya, shusha tanga, safari safari. Asanteni sana.
Kitaka mkutano utafanya kwako bwana. Au sio jamani? Akitaka mkutano wa kampeni atafanya watafanya kwake. Na wa pili Dr. Sudi Masud Fadhil, huyu mgombea wetu wa uwakilishi. Mmemuona? Mmemuona? Kura mtamuombea, kura mtampa. Haya, wasalimie.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Asanteni sana, najua nyote mnanijua, si mgeni mimi, mwenyeji kabisa.
Asante baba, asante.
Asante.
Mmewaona? Kuna sura ya kushindwa hapo? Haya basi, tumalizie na wagombea udiwani. Kwanza wadi ya Konde, Bwana Salim Saleh.
Makofi kwa Jusalani, Jusa mpambanaji, makofi kwa Mazuru, ACT Wazalendo.
Mmemuona? Mmemuona huko? Tumemuona. Kura mtampatia, mtamuombea. Haya,
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Asanteni vijana.
asante. Na mwisho tunamalizia na mgombea udiwani wa jimbo wa wadi ya Bakangale, Sheikh Hamis Hamis Ali Hamadi.
Aya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Mmemuona Sheikh